Mipango ya pre-season inaendeleaje kwa Fountain Gate baada ya kuendelea kusalia kwenye ligi ya NBC?
Mipango ya pre-season inaendelea vizuri. Leo ni siku ya 18, 17 tangu tumeingia kambini pale Morogoro kwa ajili ya kufanya maandalizi kuelekea kwenye msimu mpya. Tuliingia kambini tarehe 1 tukiwa tuna wachezaji wetu wote ambao tulitaka kuwa nao kambini. Lakini siku ya pili kwa maana ya tarehe 2 tulipata nafasi pia kuungana na mwalimu mkuu ambaye pia ni mpya kwenye timu. Kwa hiyo kwa pamoja wamekuwa na wakati mzuri pale Morogoro, tukipata nafasi pia ya kucheza mechi mbili za kirafiki ambazo zilikuwa zina lengo la kujaribu kutazama kwenye zile siku chache ambazo mwalimu alikuwa amekaa na wachezaji kuona kama coordination na connection ile ambayo yeye alikuwa anaitamani iwepo kama inaweza kupatikana. Uzuri, mwanga ulionekana kwenye zile mechi mbili, japo tulikuwa tumekaa kama siku 8-9 hivi tukiwa pale kambini, lakini tulianza kuona mwanga wa kila ambacho walimu wa mabenchi la ufundi walikuwa wanatamani kukipata kwa upande wa vijana ambao wako pale kambini. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda sawa. Ratiba ya mechi za kirafiki pia inaendelea. Kuanzia wiki ijayo pia tunatarajia kuwa na mechi tatu za kirafiki, mechi ambazo zitakuwa zina mchanganyiko, timu ya ligi kuu, timu kutoka championship pamoja na timu nyingine. Pengine inaweza kawa ni combine ya pale Morogoro ambayo ina wachezaji wengi wa daraja la juu.
Mbuzi, hatujapata ripoti ya kujua ni nyota gani ambao umeachana nao, lakini pia maingizo mapya ambayo yameingia ndani ya Fountain Gate. Japo zipo taarifa za Nigeria hivi na hivi, ukweli ukoje kuhusiana na hii?
Kwanza tukianza na ripoti ya wachezaji ambao tumeachana nao, nafikiri walikuwa ni wa kwanza sisi kuwaweka hadharani. Wapo ambao tayari tuliwaaga, lakini kuna ambao hatujawaaga lakini mnawaona wametambulishwa na timu zingine, ambapo jumla yake inakuwa ni wachezaji takriban 8 mpaka 9 ambao tumeachana nao. Kuhusiana na maingizo mapya, tumeshafanya usajili, kimsingi tumemaliza kusajili. Kilichobaki ni kuwatambulisha hao wachezaji kwa Watanzania na watu waweze kuwaona. Lakini kitu ambacho tunaendelea nacho kwa sasa ni kuendelea kuwaonyesha Watanzania kwamba wapo wachezaji wameondoka, lakini wale ambao tulimaliza nao msimu tutaendelea kuwa nao kama kina Abdalla Kulandana, kina Kisunga, kina Kasimu Haruna Tiote pamoja na wachezaji wengine ambao tulikuwa nao msimu uliopita kwamba bado wapo. Kwa hiyo process ambayo imebaki ni kuwatambulisha wachezaji wapya. Sasa hii tunaweza tukaifanya kama ambavyo tulifanya msimu uliopita kwenye Tanzanite Day, tunaweza tukawatambulisha wote kwa pamoja au tunaweza tukawatambulisha mmoja mmoja kulingana na namna ambavyo sisi wenyewe tutaona. Unajua sisi tofauti na timu zingine. Sisi tuna staili yetu ya kufanya mambo yetu. Yaani sisi ni kama basi maproducer wa muziki, basi tumetengeneza mdundo ambao tunaweza tukaucheza sisi tu, timu zingine zote hawawezi wakacheza kwenye huo mdundo. Kwa hiyo ndio maana hatutishwi na kelele za watu wa pembeni ambao wanazungumza kwamba hatujasajili, hatuna wachezaji wapya, mpaka sasa tupo kimya. Sisi tunajua nini ambacho tunakitafuta na nini hasa ambacho tunatamani kukifanya. Wachezaji wapya mtawaona na wapo wengi na ni vyuma kweli kweli ambao naamini watakwenda kutupa zaidi kila ambacho tulikipata msimu uliopita.
Kuna mabadiliko kwenye eneo la benchi la ufundi?
Mabadiliko yapo, kuna kocha mpya raia mwenye raia pacha Afrika pamoja na Ulaya, na yeye pia tupo kwenye process za kumtambulisha, lakini kocha kijana, kocha ambaye anajua sana boli.
Tupe sifa zake.
Sifa zake kwanza ni kijana, kocha ambaye unaweza kumpa namba 8 na akacheza kwenye timu zenu nyingi za hapa nyumbani, lakini ni kocha ambaye anazungumza lugha zaidi ya 5, Kifaransa anazungumza, Kiingereza anazungumza, na tayari tumemfungulia darasa la Kiswahili ili aweze kucommunicate vizuri na wachezaji ambao tuko nao, kwa sababu tuna huo mchanganyiko wa wachezaji. Wapo ambao wanazungumza Kiingereza tu na wapo ambao wanazungumza Kifaransa tu na wapo ambao wao wanazungumza Kiswahili tu, lakini kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kuzungumza hizo lugha zote. Kwa hiyo tumemleta mwalimu wa daraja hilo ili tuweze kufanya hiyo connection iwe nzuri. Na kingine, unajua sisi tuna moto wetu ambao tunakwenda nao msimu huu ambao unasema Fountain Gate it's gateway to Europe. Yaani sisi ni njia panda ya kwenda Ulaya. Kwa ili uwe njia panda ya kwenda Ulaya lazima umlete mwalimu ambaye ana kaliba, ana vinasaba vya Ulaya Ulaya. Na ndio maana tumemleta mwalimu ambaye anaweza akazungumza lugha nyingi hivyo ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kina Sadiki Saidi Ramadhani na wachezaji wengine Waweza kwenda kucheza soka Ulaya na mataifa mengine ambayo yameendelea.
Mbuzi, umetaja jina la Mwalimu hapo, kuna kitu nimekumbuka. Mmoja ya vijana ambao wametoka kwenye timu yenu na kwenda kucheza kwenye nchi nyingine ni Selemani Mwalimu, alitoka kwenu akaenda Wydad, lakini sasa hivi tetesi zinamhusisha kurudi hapa nchini kuitumikia klabu ya Simba. Hii taarifa kwa upande wenu mmeipokea vipi, lakini pia mtazamo wa jambo hili kwa Selemani Mwalimu kurudi tena Tanzania?
Najua ni taarifa ambayo hata sisi tunaiona. Unajua kwa sasa Selemani si mchezaji wetu tena, ni mchezaji ambaye alishauzwa kwenda kwenye klabu nyingine. Kwa hiyo wenye nafasi nzuri ya kuzungumzia jambo lake ni watu wawili. Moja ni Wydad wenyewe, mbili uongozi ambao unamsimamia. Lakini ukiniuliza mtazamo wangu kwangu mimi na sera ya timu yetu, tulikuwa hatutamani kumuona Selemani Mwalimu akirejea tena nyumbani Tanzania, kwa sababu alishapata nafasi kwenda nje ya Tanzania, amepata nafasi pia ya kucheza mashindano makubwa ya vilabu duniani, tayari alishaonekana. Kwa sisi tamaa yetu tulitamani kuona aendelee kuwepo kwenye mazingira yale yale ambayo ni nje ya hapa nyumbani. Lakini mwisho wa siku mpira unachezwa popote. Mpira una njia zake. Kuna wakati mwingine ili ufikie lengo lazima upite njia ngumu na njia zingine ambazo pengine watu wengi hawakuzitarajia ili kuweza kuyafikia malengo. Ukipima ukubwa wa Wydad na ukubwa wa Simba utagundua kwamba Wydad ni timu kubwa kuliko Simba kimafanikio kwa maana ya soka la Afrika, lakini hata kwa maana ya kifedha Wydad wako juu kuliko Simba. Lakini mwisho wa siku kama mchezaji lazima utazame wapi pana manufaa zaidi yakiwemo ya kifedha pamoja na kupata nafasi ya kucheza. Akirudi nyumbani sawa, kwa sababu yeye atakuwa ameamua. Mwisho wa siku yeye anafanya maamuzi ya mwisho na management yake. Lakini sisi ukitupa nafasi ya kushauri, tungemshauri kwamba aendelee kubaki Wydad kwa sababu ni sehemu ambayo ni rahisi kupata nafasi ya kwenda kwenye mataifa mengine, na hiyo inakwenda sambamba na moto wetu ambao sisi tunakwenda nao kwamba Fountain Gate, gateway to Europe. Yaani pale alipo Selemani ni kama vile uko stendi sasa rasmi ya kwenda Europe.
Europe.
Kwa hiyo ukija huko manake umerudi tena hatua moja nyuma ili uanze kutafuta nafasi nyingine ya kwenda Europe. Lakini kwa sababu taarifa zinasema anakuja kwa mkopo wa msimu mmoja na atarejea tena Wydad, sisi tunaomba aperform ili arejee Wydad akapata nafasi ya kucheza ili aendelee kwenda kwenye maeneo mengine makubwa makubwa na tupate wachezaji wengine wengi ambao wanacheza soka barani Ulaya.
Kuna chochote kitu ambacho mnapata kwenye
Sasa hiyo ni ya kiofisi Latifa hiyo. Ni kweli lazima nikiri kwenye ofisi hii Rais wa Fountain Gate Japhet Mboto Makau alizungumza na waandishi wa habari juu ya kuingia makubaliano na klabu ya City FC kutoka pale Abuja, makubaliano ya kufanya mabadilishano ya wachezaji kwamba wachezaji kutoka Nigeria waje kwenye timu yetu na wachezaji kutoka kwenye timu yetu waende Nigeria kwenye timu yao. Kwa hiyo tarajieni kuona wachezaji wengi wa Nigeria kwenye timu yetu msimu huu, lakini sitaki kuhalalisha kile ambacho mlikiona wiki mbili zilizopita pale airport, idadi kubwa ya wachezaji ambao walitajwa na kuja kwenye timu yetu kwamba ni hao, lakini nakiri na halalisha ya kwamba kuna idadi kubwa ya wachezaji wa Kinigeria ambao mtawaona kwenye timu yetu, kwa sababu tayari tuna hayo makubaliano na City FC ya Abuja ambayo itatuletea wachezaji, na wachezaji wapo na ni vyuma kweli kweli. Kuna mtu anapiga Mbagala Gongo la Mboto, mtamuona. Kuweni tu na utulivu, tutawatambulisha na mtafurahia kile ambacho kitaletwa na hao wachezaji kutoka kwenye project yetu ya City FC Abuja, Fountain Gate Tanzania.
Bila shaka na wachezaji wengi wa Kitanzania kama 10 wako Nigeria kwa sasa.
Sasa hiyo ni process. Tumeanza kwanza na wa Nigeria kuja kwetu, kisha na sisi tuangalie, je, tuna wachezaji gani ambao tunapaswa kuwapeleka City FC ya Abuja, kwa sababu system yetu tayari ishakuwa kubwa zaidi ya City FC ya Abuja. Lakini kwa nini tumefanya hayo mashirikiano? Wengi mnafahamu kwamba Nigeria ni miongoni mwa mataifa makubwa ya Afrika ambayo yana wachezaji wengi sana ambao wanacheza soka Ulaya. Kwa sisi kujinasibisha nao itatutengenezea urahisi wa kutimiza lile lengo letu la kwamba Fountain Gate iwe ndiyo njia panda ya kwenda Europe na mataifa mengine ambayo yameendelea kisoka.
Bosi, msimu ulioisha mlicheza playoff.
Kuelekea msimu huu ambao mnaanza, lakini mnaanza na mashindano yenu. Una nini mmejifunza kwenye msimu uliopita playoff ambacho hamtaki tena kirejee kwenye msimu huu ambao tunaenda kufungua?
Tulichojifunza ni kwanza uwe na timu bora kwenye mechi zote 30 ambazo utacheza ndani ya ligi, timu ambayo itakuwa ina balance, timu ambayo itakupa matokeo ambayo wewe unayatarajia kwenye kila mechi ambayo utakuwa unacheza. Na katika hilo nadhani limetufanya sisi tuwe makini sana kwenye kufanya usajili, kwenye kutengeneza timu ambayo itaweza kucompete na kuyafikia matarajio ambayo sisi tunatarajia kuyapata msimu huu. Hatutaki tena kucheza playoff, lakini tunatamani tushike nafasi za juu kama ambavyo tulifanya msimu uliopita, nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, pamoja na nafasi nyingine za huku chini ambazo zitakuwa ziko na maeneo mazuri ya sisi kuweza kukaa hapo na hatimaye kutocheza kwenye hatua ile ya playoff kama ambavyo tulicheza msimu uliopita.